Mtazamaji wa Jitambue Forum, tuko na Bwana Malecela ambaye yeye ni mwanzilishi wa Career Forum ambaye atatuambia kwa siku hii ya leo ameona mwitikio gani kwa wanafunzi, nini ambacho kimemsisimua zaidi kutoka tofauti na career nyingine na forum nyingine zilizopita za hii Building Career.
Asante, naitwa Joseph Malekela, ni mwanafunzi wa hapa wa muda kidogo, mwanafunzi wa Benjamin Mkapa. Nimemaliza mwaka 2017. Nilibahatika kuwepo kwenye klabu ya Umoja wa Mataifa hapa Benjamin Mkapa, na kipindi hicho nilikuwa na wazo la kuanzisha programu ambayo itakuwa rasmi katika shule hii ya Benjamin Mkapa itakayokuwa inalenga kuwakutanisha vijana kwa maana ya wanafunzi na watu ambao wamefanikiwa katika fani zile ambazo wao wanatazamia kuziendea. Kwa mfano, mtu anataka kuja kuwa daktari, basi akutane na daktari aliyefanikiwa katika udaktari, role model wake, aweze kuzungumza naye udaktari ni nini, kwa nini niwe daktari, nifanye nini niweze kuwa daktari. Lakini pia hata careers nyingine kama vile engineer, masuala ya michezo, wasanii, fashion na vingine nyingi. Kwa hiyo wazo langu lilikuwa hilo mwaka 2017 na nilishirikiana na vijana wenzangu kuhakikisha kwamba tunalifanya, na kwa mara ya kwanza tulifanya mwaka 2017 na lilikuwa lina mafanikio makubwa sana. Tulipata wageni kutoka maeneo tofauti tofauti, ikiwemo pia madarasa ya ulinzi na usalama, watu ambao wanataka kuja kujihusisha na masuala ya ulinzi na usalama, wafanye nini ili kuweza kufikia katika ndoto zao hizo. Kwa kwanza tulianza na madarasa careers 14, na nimefurahi kwamba miaka 4 sasa baada ya kumaliza shule hapa, nimeona hii program bado inaendelea na sasa hivi imeboreshwa zaidi, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunafanya kama club ya UN Club, lakini sasa hivi shule imefanya ownership yake, imeboresha zaidi, limekuwa ni jambo kubwa zaidi. Hata katika maandalizi, management ya shule inashiriki vizuri, lakini pia kualika wageni. Lakini pia nimefurahi zaidi kuona wadau mbalimbali wa maendeleo wamejitokeza kusupport kama vile Simba Sports Club, watu wa TRA na wadau wengine ambao wamejitokeza. Ni jambo zuri kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa vijana katika fani zao, lakini pia ni mkakati mzuri wa kuwa na namna ya kuwashauri vijana nini wasomee wanapofika vyuo vikuu, kwa sababu mwingine anasoma tu sekondari hajui what next, Na hakuna career counseling nzuri. Nadhani hii iwe mwanzo tu wa kutengeneza mifumo bora zaidi. Hata katika shule nyingine unaweza ukaiga pia za kuwafanyia counseling wanafunzi kuhusu nini wanataka kufanya na kwa nini asichague hicho aende chague kitu kingine. Unajua kuna ombwe kubwa kutoka sekondari kwenye kwenda chuo. Nani anamsaidia mwanafunzi kuchagua kitu cha kwenda kusomea? Ni mzazi, ni mwanafunzi mwenyewe kwa kupenda, ama ni hobi yake mwenyewe? Kwa hiyo hilo ombwe ni kubwa, na mimi nadhani intervention kama hizi zinapaswa ziendelee kufanyika katika maeneo tofauti tofauti, katika shule mbalimbali, ili vijana kuwajengea uwezo wajue wakafanye nini wanapofika katika ngazi zinazofuata. Lakini pia ajifunze zaidi, awe inspired zaidi na apate nafasi ya kuuliza maswali kwa watu ambao wamefanikiwa, wamefika fikaje, do's na don'ts ni zipi, nini wanapaswa kufanya na nini hawapaswi kufanya. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, nimefurahi kufika na naamini programu hii itaendelea kuwanufaisha vijana wengi zaidi ikiendelea kuwa programu ya kila mwaka kufanyika.
Kuna ambao wanatazama sasa hivi anahitaji kusema kwamba Malecela yeye alikuwa na nguvu labda ya kifedha mpaka anaanzisha jambo hili, au alikuwa na nguvu ya watu ambao walikuwa nyuma yake. Ambaye anataka kuanzisha kwenye shule yake azingatie vitu gani ili aweze kuanzisha kitu ambacho kinaweza kudumu kama hichi cha kwenu? Kutoka 2017 mpaka sasa ni miaka 4 5 sasa, inakuwa ni kitu chenye mwendelezo. Nini afanye mtu ambaye anahitaji kufanya kwenye chuo chake, kwenye shule yake, ili kuhakikisha kwamba anaweza kuwajenga wanafunzi wa eneo hilo, tupate Tanzania bora, sababu Tanzania bado ina watu wengi na wanafunzi wengi ambao wanahitaji kujenga career zao. Nini kifanyike ili kuwe na mwendelezo mzuri kwa nchi yetu?
Sisi ni jambo ambalo halihitaji fedha nyingi sana uwekezaji wake, sababu tayari una shule yako, una wanafunzi. Tunachofanya ni kufikiria tuwaalike akina nani wanaweza wakawa inspire wanafunzi kufikia malengo yao ambayo wanayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitaji uwekezaji mkubwa wa fedha, ni wazo tu kukaa na kujipanga na kulifanikisha. Kwa sisi tunaanza, kwa kweli hatukuwa na fedha, tulikuwa tuna wazo na tulikuwa tuna utayari wa kulibeba na kuliandaa jambo hilo, tulikuwa nao, na hicho peke yake kilitosha. Na sisi, na kama nilivyosema, tulianza kama wanafunzi, kwa hiyo tulishirikisha shule kwamba tunatamani tufanye kitu fulani, walimu mnaonaje, mnaweza mkatunga mkono? Na wakatunga mkono.
Kwa hiyo wanafunzi wanaweza wakafanya hivyo, wakashawishi walimu katika shule zao waweze kutengeneza programu za kuwajengea uwezo katika career zao, na kama si hivyo basi wa management za shule pia zikaangalia hata mara moja kwa mwaka zikawa zinaandaa tukio ambalo linaweza kuwakutanisha wanafunzi na watu ambao wamefanikiwa katika fani ambazo wao wanatamani kuwepo. Ni kitu kizuri. Unajua kila siku kujifunza kwa mwalimu, kujifunza kwa mwalimu ni mbinu pia ya ufundishaji, ni mbinu pia ya uhamasishaji. Mwanafunzi anatakiwa ajue kwamba ili uwe engineer lazima usome, lazima ufaulu, na sio tu ufaulu, ufaulu kwa viwango vya juu kabisa, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kumfundisha physics, lazima kuwe kuna mbinu mbadala ya kummotivate yule mwanafunzi ili aweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kufikia malengo yake. Ni kitu ambacho hakihitaji uwekezaji mkubwa wa fedha, lakini kwa jinsi ambavyo Benjamin wanafanya, Benjamin Mkapa, hii ni shule kubwa, City High School kipindi hicho, ndio maana kidogo wao wanatumia resources nyingi zaidi kuweza kufanya hichi kitu. Lakini inawezekana, wanaweza kuanza katika hatua mbalimbali ambazo wako nazo na wakafanikisha.
Nini cha kuachia sasa wana Benjamin Mkapa wadogo zako ambao umetoka leo kuwafanya career zao sasa waziinue, waliokuwa wamekata tamaa basi ziinuke, ambao walikuwa wanataka kusonga mbele wapate nguvu zaidi. Nini cha kuachia wana Benjamin Mkapa William?
Hata mie nilipita kuna watu walikuja wakasema inawezekana. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, bado inawezekana kurudi tena na kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo natia moyo kwamba inawezekana, wazidi kujituma, wazidi kupambana kufikia ndoto zao, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atawajali aweze kufikia ndoto zao. Lakini kujituma ndio jambo la msingi zaidi, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio anatoa kila kitu, na bila yeye Mwenyezi Mungu tutaishia kuwaza tu kwamba natamani kile, natamani kile, lakini jitihada ziendane pamoja pia na kumwomba Mwenyezi Mungu. Asante sana.